Habari zenu wapendwa, karibuni tena katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment pia na kushare. Itakuwa vizuri sana, utakuwa wa kwanza kupata vipindi vyangu pindi tu pale ambapo naviweka, na pia utajifunza vitu mbalimbali. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu jinsi gani au ni maana gani utaipata endapo utaota ndoto unakimbia. Katika kukimbia kuna hali nyingi. Unaweza ukawa unakimbia tu au ukaota unakimbizwa na kitu, unakimbizwa na mnyama. Hali yoyote ya kukimbia, basi kaa na mimi hapa ili uweze kujua ilikuwa inamaanisha nini, au kama bado hujakutana nayo basi jifunze hapa ili ikitokea siku umekutana nayo uweze kujua inakupa ishara gani au ina maana gani katika maisha yako. Kama navyosema katika ndoto zingine ambazo tayari nikwisha zifundisha, ndoto ni ishara ambayo Mwenyezi Mungu anajaribu kuongea na sisi kupitia ndoto. Kwa hiyo unapoota ndoto usifanye kupuuzia. Ni vizuri sana kama utakuwa ukijifunza na mimi, endelea kukaa na mimi hapa ili uweze kujifunza vizuri sana na uweze kujua nini ndoto hiyo inamaanisha. Kama maono ya usiku ambayo mtu aliyelala alikuwa na nafasi ya kukimbia mtu anayemkimbiza, yaani mtu anaota anakimbizwa katika ndoto yake na mtu, inamaanisha udanganyifu unaowezekana katika maisha halisia. Ikiwa katika siku za usoni huyo mtu atasaini mkataba wote au ataingia makubaliano na mtu yoyote, basi awe mwangalifu sana katika hiyo biashara au katika hayo makubaliano ambayo anaenda kuyafanya na huyo mtu. Ikiwa msichana huru ana ndoto ambayo anajaribu kutoroka kutoka kwa mtu au kitu, inaashiria uoga wake mdogo wa kuingia katika uhusiano, au anaangalia sana au ni mfuatiliaji aliyekuwa akifahamu kuhusu jambo fulani ambalo linaweza likamtisha kiuhalisia. Kwa hiyo inakuwa ni kama anapewa ishara ya kuwa anakuwa na uoga wa kitu fulani. Lakini maono ya usiku ambayo unakimbia sio kutoka kwa mtu fulani, lakini kutoka kwa hali ya hatari, inaonyesha kwamba au inaashiria kwamba njia ya maisha, shida na vikwazo vitaonekana hivi karibuni. Ikiwa ulikuwa unakimbia dubu katika ndoto yako, basi inaashiria ndoa ambayo ipo karibuni. Lakini kwa wajasiriamali hii ndoto inakuwa ina tafsiri tofauti. Inafaa kujiandaa kwa fitna ambazo washindani wataunda katika muda mfupi baada ya kuota hiyo ndoto yako. Lakini tena wapendwa wangu, maono ya usiku ambayo mtu analala, anaota anakimbia akikimbizwa na mbwa, inaashiria adui anayejificha katika mazungumzo au ukaribu wa marafiki fulani. Unaonyeshwa kwamba kuna ukaribu wa marafiki fulani ambao unakuwa sio mzuri, unakuwa ni urafiki lakini anakuwa anatengeneza uadui ndani yake, ambao unakuwa unatengeneza pia fitna na janja janja. Basi ukiota unakimbizwa na mbwa, hiyo ndo ishara ambayo unakuwa unapewa, ishara ya fitna na marafiki wa karibu. Ikiwa utaota ndoto unapatana na nyoka katika ndoto hiyo, yani ndoto ya nyoka unakimbizwa, inaonyesha magonjwa au mfumo wa maisha ambao unaelekea kuharibika. Ikiwa tatizo hili linatokea, usipuuze. Kama utaiona hiyo ndoto inakutisha, basi kemea kulingana na imani yako, kwa sababu inaashiria ndoto mbaya au inaashiria maana mbaya katika maisha yako.
Kama unaota unakimbia kutoka kwa muuaji, yaani mtu anayekukimbiza anakuwa na dhamira ya kukuua, basi inamaanisha kwamba kuna kazi ambayo iko mbele yako unatakiwa kuipambania kwa nguvu sana bila kuchoka na pia vile vile bila kukata tamaa. Kwa hiyo inatakiwa upambane kadri ya uwezavyo na upambane pia bila kuchoka, kwa sababu inaenda kukupa manufaa yaliyo bora zaidi. Basi hiyo ndoto inakuwa ina maana nzuri sana ukiota unakimbizwa na mtu ambaye ana nia ya kutaka kukuua. Kwa maana hiyo, labda atakuwa ameshika silaha ambayo unajua kabisa inaweza kukufanya ukafa au ukazulika. Basi inakuwa ina ishara nzuri, inakupa taarifa au inakupa maana ya kwamba unatakiwa upambane na shughuli au kazi ambayo iko mbele yako.
Pia vile vile, wapendwa wangu, ukipata ndoto ambayo inahusisha unamuona mtu aliyefariki anakukimbiza, basi hiyo ni ndoto mbaya na inatakiwa uwe makini nayo sana, kwa sababu inakupa ishara juu ya kuharibika kisaikolojia au kupata tatizo la kisaikolojia. Kinachokupasa mpendwa wangu ni kuachana na uoga, wasiwasi au kuepukana na vitu ambavyo vinakupa uoga na wasiwasi ili kuondokana na hiyo hali ya kuzorota kiubongo. Ni ndoto ya hatari sana na ni vizuri basi kama ninavyosema kila siku, na pia nishawahi kufundisha jinsi gani ya kuepukana na ndoto mbaya ambazo huzitaki. Ni vizuri na ni vyema sana kukemea, na pia tumia njia ambayo nimekufundisha jinsi gani ya kuepusha ndoto mbaya ili zisiweze kuwa katika upande wako. Ni vizuri sana kama utaweza kuziepuka kinamna hiyo. Ni vizuri kama utapata ishara hiyo na unajua jinsi gani ya kuikwepa. Ni ndoto inayotisha, inakupa onyo la kwamba unaweza kuzorota kisaikolojia. Ni kitu ambacho ni kibaya, kinaweza kukufanya mambo yako yasimame. Ni vizuri kama utaenda kuikemea na kufanya ikae kando kabisa na wewe. Ikiwa katika ndoto yako unaota unakimbizwa na majambazi, basi kukimbia kutoka kwao ni suluhisho rahisi na mafanikio ya hali ngumu ambayo ulikuwepo nayo. Pia vile vile, wapendwa wangu, kama katika ndoto yako utaona polisi wakikukimbiza, yaani umefanya kosa na wanakukimbiza sana, au bila kosa wewe unakimbizwa sana nao mapolisi na unakimbia sana kutoka kwao ili wasiweze kukukamata, basi unapewa ishara ya kwamba unatakiwa kuepukana na migogoro isiyokuwa na lazima. Endapo utapatana na migogoro isiyokuwa ya lazima, basi epukana nayo, kwa sababu usiipe nafasi, kwa sababu inaweza kukuletea matatizo pia yasiyokuwa ya lazima kwako. Inatakiwa ukipatana na migogoro sehemu yoyote, usiwe ni chanzo cha huo mgogoro au usiwe muhusika wa huo mgogoro, na pia kama una uwezo wa kuepukana na hiyo migogoro, basi achana nayo kabisa, jitenge nayo kwa sababu itakupa matokeo yaliyokuwa mabaya.
Walakini ndoto hii pia ni onyo kwa watu ambao wanafanya biashara. Inafaa kuwa mwangalifu wakati wa kuhitimisha mikataba ili usiingie kwenye mtego uliowekewa kwa ujanja ujanja wa washindani. Inakuonya juu ya kuwa mwangalifu sana katika nyanja zako za biashara. Yaani hii ni upande wa watu ambao ni wafanyabiashara, lakini tofauti na hapo inakupa suluhisho rahisi la mafanikio kwa hali ngumu ambayo ulikuwa nayo.
Ikiwa utaota unakimbizwa na watu unaowafahamu, yaani wewe ni mfanyakazi, unaota unakimbizwa na wafanyakazi wenzio, au unaota unakimbizwa na mtu ambaye ni wa karibu yako, basi katika shughuli fulani ambayo unafanya, kuna watu ambao wanakuonea wivu au wana wivu na kitu ambacho unakifanya, basi inatakiwa kuwa makini na hao watu, kwa sababu wanaweza katafuta njia yoyote ya kukufelisha, au katika kazi inaweza ikatokea kabisa ukafukuzwa kazi kwa sababu ya uwepo wao. Cha kufanya na cha msingi sana ni kukemea hiyo ndoto ili isiweze kutokea upande wako, kwa sababu itaenda kukupa hasara katika maisha na pia itakufanya kukurudisha nyuma. Pia wapendwa wangu, ikiwa katika ndoto unalazimika kumkimbiza mtu, basi unapewa ishara au maana yake haupaswi kuanza biashara mpya au miradi katika siku za usoni. Yaani inakupa maana kwamba inatakiwa mipango ambayo umeianzisha au biashara ambayo umeifikiria katika siku za usoni haitakiwi ianze, inatakiwa usubiri muda ambao unahisi utakuwa tayari. Lakini kama siku za usoni au siku za hivi karibuni umepanga kuanzisha biashara yoyote, Basi ni vizuri kama utasitisha ili kukupa malengo ambayo yako bora zaidi na kusubiri wakati sahihi. Ikiwa katika ndoto yako unajaribu kukimbia mwenyewe lakini hakuna chochote ambacho unakiona, inaashiria uwezekano mkubwa zaidi ndoto yako inaonya juu ya kutofaulu kwa haraka katika mambo yako ya muhimu, au umechagua njia mbaya ya kutatua shida zako. Inatakiwa ujihadhari katika hilo kwa sababu inaonyesha njia ambazo umezichagua kutatua shida zako zinakuwa ni njia ambazo sio sahihi. Mea na sali kulingana na dini yako ili hiyo ndoto iweze kujitenga na wewe, na itakuwa vizuri kwa sababu utakuwa umeondokana na hiyo kitu ambacho umeonyeshwa katika hiyo ndoto, kwa sababu ndoto inaonyesha ishara na maisha halisia ambayo tunaishi. Basi mpendo wangu, nikukumbushe tena, kama bado haujabonyeza alama neno subscribe, yaani bado hatujawa wanafamilia, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Kama bado hauja subscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuendelee kuwa wanafamilia. Pia uwe wa mtu wa kwanza kabisa kupata vipindi vyangu pindi tu ambapo nitaposti. Itakusaidia sana kujua vitu vingi. Tutakuwa wanafamilia pia, tutakuwa pamoja na nakukaribisha tena na tena katika vipindi vingine. Mambo mazuri yanakuja. Karibuni sana na wanakaribisha tena na tena.